Triple Media ni siku nyingine tena nikukaribishe katika kilinge cha Gossip Show, tukujuze kipi ambacho kimejiri, kinachoendelea duniani, kwenye maisha ya watu, harakati, pilika pilika, yote utayapata hapa kwenye Gossip Show.
Mhm. Yep.
Package tatu ama nne zinaweza zikakujuza, zikakupa ujazo mara tatu, mara nne, mara tano.
Mm.
Dada karudi, atatuambia vizuri alienda wapi, alipata
Yeah. Yep. Nilikuwa wapi? Nilifanya nini? Yeah, nilipewa ule mzigo wa Tipa Poda, so I had to try it. Yeah, si unajua?
Mambo yakoje?
Mambo ni moto.
Mambo matamu, mambo matamu.
Mambo ni fire. Marish.
Tuko na washirika wetu wawili Tipa Poda na Sell Buy. Kwa nafasi yangu, kwa utamu wangu na utamu wa kile kitu, naomba niwaelezee hawa washirika Tipa Poda.
Mm. Mm. Mm.
Bibi hapa, mama business.
Mhm. Carry on.
Tipa Poda hawa bwana wanamboost mwanaume na kumuongezea ashki. Ninapozungumzia ashki ni mambo mazima yanayohusiana na chakula cha usiku.
Cha usiku.
Wakubwa wanakwambia kuhondomola.
Mhm.
Yes.
Kufaidi kwa Kiswahili fasaha.
Ile fighter ya usiku.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mwanamke inampa tamu, inampa raza, inampa ashki ambayo hajawahi kuipata kabla mwanaume hajatumia hiyo Tipa Poda.
Yep. Mm. Hata kama humfeel kabisa mke wako ama mwanamke wako, lakini ukitumia ile lazima utarudi kwenye mstari.
Of course. Sasa nambari ya simu hiyo mwisho 73 ni ya Tipa Poda. Mcheki hiyo jamaa ujipatie Tipa Poda yako kwa shilingi 10,000 ndo tunaanzia na mzigo tunausambaza sehemu yoyote ulipo. Kwa nini? Subiri mimi nikuhadisie.
Mhm.
Kwa nini akupe utamu eti Tipa Poda iko vipi? Usikubali kushindwa. Yaani tunakomaa nayo.
Yeah. Kwa hiyo mzigo wa Tipa Poda moja kwa moja tunaupata kwa mwanamama hapa. Mwanamama, mwanadada, I say, excuse me.
Mwana mama.
Mwanadada Mishi baby. Mimi ndio mwanamama. Lakini Sell and Buy ni mchongo mzima wa kuuza na kununua vitu used, na mchongo huu unaupata kwa mwanamama Angel V hapa. Mchongo wa Tipa Poda ni kwa mwanadada Mishi Baby, lakini mchongo wa Sell and Buy ni kwa mwanamama Angel V. Unaweza ukafanya kuchekiana na mimi hapa kupitia nambari za simu zinazo drop hapo, lakini kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na sehemu nyinginezo. Unahitaji furnitures, unahitaji vifaa vya ofisini, basi fanya tu kuwa cheki, alafu kila kitu kitakuwa kimeenda sawa kabisa. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe, like, share, comment. Utakuwa umetisha sana. Tuanze tu moja kwa moja kwenye story zetu.
Kabla kwenda kwenye story jamani, kuna watu saizi wanalia na kuna wengine saizi wapo na happy school fees.
Yeah, sure. Sitaki kukumbuka machungu mimi.
Ya, matokeo ya kidato cha nne bwana yametoka, waliovuna ambacho walipanda ndio hicho ambacho kimetokea, lakini kwa mtazamo tu matokeo si mazuri sana.
Si mazuri sana.
Yaani si mazuri sana.
Imekuwaje? Imekuwaje? Kimekuta nini? Kimewakuta nini watoto?
Yaani sijui kitu gani kimewakuta. Yaani sio mazuri.
Hongereni kwa ambao wamejitahidi na wamefanikiwa kuvuka hili daraja jamani. Kila la heri, na ambao mmefeli si kwamba mmefeli maisha.
Ya kweli.
Mnachotaka kufanya ni kupull up your socks, nendeni mkarudie mitihani, nendeni mkatafute vyuo msome, nendeni mkafanye vitu vingine, maisha yataendelea.
Wakati unapumua una alternative ya kufanya jambo lingine la kubusti kutoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine.
Exactly. Yep.
Usikate tamaa kwa sababu siku bado unazo na bado tunaishi.
Yep. Yep.
Twende zetu kwenye Gossip Show package namba.
Moja moko.
Wakati unaolewa na mwanaume unafurahia, si ndio?
Sana.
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 Yaani sana, na nyimbo za kilugha kama zote.
Extremely.
Lakini sasa hapa katikati kuna fumbo la imani kwamba je, mwanaume ambaye amekuoa ndio wako?
Ni wako? Ni ubavu wake?
Na mwanamke ndio wako huyo?
Ni sahihi?
Unajua kuna wengi tunaolewa, yani tunaolewa na wanaume ama wanawake wanaume wanatuoa, lakini sisi sio wanawake zao.
Pagumu. Mungu alisema atakupa kufanana naye, lakini wewe unang'ang'ania kupata wa daraja la juu yako ama la chini yako. Hapo ndipo tunapofeli.
Yaani sijajua hili jahazi linapindukaje, hili jahazi la ndoa. Sababu mbona watu wanapendana?
Sijajua kwa kweli.
Yaani watu wanapendana afu wanaingia kwenye ndoa, alafu kumbe sio wa kwake.
Mwanzo kila mtu anaficha makucha yake, tabia zake za asili pia zinajificha. After days zile tabia za asili zinapokuja kuonekana na kujitoa sasa, ndipo hapo mtu anapoona kumbe huyu yuko hivi, hata sio type yangu.
Bwana mzazi wote huyu tunazungumzia ndoa ya Stamina.
Yep.
Da. Ukiona mpaka mtu mzima ameimba, mtu mzima ametoa chozi. Hiyo amemkuta.
Afu ni juzi juzi tu jamani, juzi juzi. Ina muda gani ile ndoa?
Hivi mwaka gani? Mwaka jana?
Mwaka jana I think.
Mwaka jana ile nitakupa pete kwa walingishie shoga zako.
Mwanzoni mwanzoni. Inauma sana.
Da. Ile nyimbo ya Stamina imebeba mambo yote ambayo ni kivumbi cha ndoa yake.
Yame happen kwake. Okay.
Kwa hiyo tu kwa ufahamu wetu tu, kwa manake huyu Velo alicheat.
Kwa nini?
Alicheat kulingana na mfumo wa video jinsi ulivyo.
Vero alicheat.
Sasa unafikiri yeye kama ana matatizo ama mapungufu yake aliyoyafanya, unafikiri ataweka bayana?
Hajaweka bayana, yani pale ame direct one side kwa Vero.
Yeah.
Hajaweka kwamba naye alikuwa na matatizo gani.
So we have to find Vero na tujue upande wa pili ulikuwa vipi.
Yes, lakini pia rafiki yake na Stamina Roma ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli.
Roma naye ndoa yake ilikuwa katika mkanganyiko.
Wale hawaachani wale.
Umesharudiana.
Wale hawaachani wale.
Basi I hope Stamina na mkewe naye pia watarudiana.
Watarudiana, lakini sidhani kama ni fungu lake kweli watarudiana, lakini kama sio fungu lake, my dear. Na wanawake tukubaliki kujishusha kwa kipimo, tunajishusha.
Yeah.
Nasikia alifatwa bibie mke wa Roma na mama Ivan, wakawa wasuluhishaji wa ile kesi. At the end of the day nao wakachoka. Walivyochoka wakaamua kukaa pembeni.
Lakini ni kwa nini huyu mwanadada inasemekana alicheat? Unafikiri wewe ni kwa nini?
Kwa sababu kuna option mbili. Aliingia kwenye mahusiano na Roma na ndoa kwa sababu ya Stamina, kwa sababu aliingia kama Stamina, sio yani hakuingia.
Na Stamina. Anaitwaga nani yule?
Jina lake mpaka limenitoka jamani.
Tumesahau shorobwenzi jamani.
Kwa hiyo aliingia kwa jina la muziki kwamba Stamina ni msanii, Stamina ni famous.
Yeah. Oh, Bonaventure, yeah?
Yeah, Mr.
So hakuingia kama Bonaventure.
Bonaventure. Kwa hiyo aliingia hivyo kwamba ameenda kama kujiwekeza kwamba yule ni msanii, nikiwa naye na mimi nitakuwa famous. Of course aliweza kuwa famous kwenye media, alipata kwenda.
Yeah. Yeah, mpaka tumemfahamu.
Kwa hiyo hakuingia kwenye mahusiano naye kama kweli ni mpenzi na niwe tayari kuishi naye katika ndoa.
Yeah.
Yes. Lakini pia kwa upande wa Stamina naye tumzungumzie, labda kuna vitu ambavyo alishindwa kumuelewa mwenza wake.
Na ndio maana kila siku nasema ya ndani ya ndoa waachie wanandoa. Huwezi kujua, pengine Stamina amesababisha huyu mwanamke kucheat. Kuna maamuzi mengine mtu anayafanya baada ya kufanyiwa kitu worst na yeye akawa na hasira akaamua kulipiza.
Na kitu ambacho watu wengi hawakijui, mwanamke huwaga hachiti bila wewe kumuonyesha dalili.
Kabisa. Exact.
Wanawake ndio tulivyo, hatuchiti mpaka wewe tuonyeshe dalili.
Ndio. Ndio.
Wewe unanisingizia studio, naenda studio unafanya unarudia saa 8 saa 9, kweli ni kazi, lakini da uvumilivu unamshinda bwana.
Na kuwa na mahusiano na msanii. Kuwa na mahusiano na msanii ni kipaji na inahitaji moyo.
Na siku zote ambaye ametindinganya mambo ndio mtu wa kwanza kuzungumza maovu ya mwenzie, ndio kama huyu bwana alivyoyafanya.
Yeah.
Kwa mtazamaji wa Triple Media, drop comment yako kati ya Stamina na Bibi Vero. Unahisi ni nani ambaye alikuwa ni chanzo cha mwenzie kucheat, chanzo cha ndoa kuvunjika?
Tuambie tu unaelewa nini kuhusiana na kuvunjika kwa hizi ndoa za siku hizi, maana siku hizi imekuwa sasa ni kawaida kila mtu ya fashion, ndoa hazifikishi hata mwaka tayari zinakuwa ziko broken.
Fashion.
So drop comment yako tuambie unafikiri nini chanzo hasa cha ndoa nyingi sana kuvunjika.
Yes, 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 yes.
Twende kwenye story nambari 2.
Pakeji yetu namba 2 bwana, tumeangazia mchezo wa jana wa Kombe la Mapinduzi umeweza kuchezeka kule Zanzibar, lakini mambo yakawa si mambo.
Kagele
Wanarudi leo wenzetu.
wamepigwa.
Mechi ya jana ilikuwa ni Yanga na Mtibwa Sugar. Yanga alitangulia kwa bao moja, lakini pia Mtibwa alikuja kusawazisha kwa kupitia mchezaji wake Jafari Kibaya, aliweza kufanya ubaya wake, lakini ilitakiwa apatikane mtu mmoja tu wa kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo wakaenda kwenye hatua ya matuta na Yanga bwana walipata penalti 2, Mtibwa akapata penalti 4.
Kwa hiyo Yanga out.
Yaani sasa hivi zinahisi washafika bandarini.
Ni kama wamefukuzwa hivi.
Washafika bandarini.
Ni kama wamefurushwa.
Wamefurusha. Watu wanakwambiaje? Oh, Yanga amekimbia Simba. Maana Simba naye anacheza leo na Azam FC. Na kama kitu ambacho ulikuwa ukijua hao Azam ndio wenye kombe lao bwana. Ndio mabingwa watetezi wa ile kombe la Mapinduzi.
Okay, yeah. Yeah.
Kwa hiyo leo ni kama fainali.
Yeah.
Yaani fainali inachezeka leo.
Alafu Azam pia Zanzibar ni kwao. Si unafanyika huko mchezo huo? Na kule pia ni kwao.
Yes. Leo ndo fainali yenyewe, huku Simba huku Azam. Azam akipigwa, Simba anaenda kucheza fainali na Mtibwa Sugar.
Sawa.
Azam akimpiga huyu mwekundu Msimbazi, anarudi leo na boti ya saa 10. Azam anaondoka na Mtibwa. Na Azam akipambana na Mtibwa, mwenye chake ana chake.
Acha tu predict nani atapita.
Maana yes, Azam hangaikage na ligi, anahangaikaga na kombe la Mapinduzi sababu ndo la kwake. Tangu limeanzishwa amechukua mara nyingi.
Ndio, la nyumbani. Amewahi kupokonywa mara ngapi?
Mara chache sana.
Okay.
Mara chache. Kwa hiyo ndo mambo yakawa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo na leo pia kuna mchezo kati ya Simba na Azam tunausubiria. Nani atamfuata Yanga?
Yeah, okay.
Yes. Tuende zetu kwenye package show nambari
Tatu, number triple.
daku gumu.
Dakugumu, eh?
Yaani kuna mambo mengine ukiambiwa uweze hata ukafikiria kweli. Hivi ni kweli Gigy Money, kweli Gigy Money. Gigi.
Maisha ni magumu.
Gigi mbona unatubemendea watu?
Who told you lakini?
Jamani, inahusishwa kwamba Gigy Money ana date na Patrick wa Kanumba. Tukisema hivyo, yes, inasemekana, lakini kwa Gigi ashindwi.
Inasemekana. Inawia ngumu. Inamwia ngumu kuweka public kwa sababu mtoto nasikia anakataa, anaona aibu.
Yaani ukisema mtoto una vigezo gani ukisema mtu mtoto, yani unamaanisha nini?
Kale kavulana kadogo juzi tunakaona na Kanumba, leo hii ni mwite mkubwa.
Yaani ni
Bado mtoto, he's still young.
amefikisha miaka 18.
I think so, but I'm not sure.
Amefika miaka 18 kwenda juu kwa katiba ya Tanzania si mtoto.
Ni mkubwa.
Yes.
Lakini mara nyingi ameonekana yuko na Jennifer na imezua sana maswali kwa raia, wanauliza kwamba kitu gani kinaendelea, what's going on?
Mtu na kaka yake.
Mtu na kaka yake, lakini mbona mnaambatana sana? Lakini leo hii sasa tunaambiwa tena Gigi Gigi ni kiki.
Gigy Money, please usitubemende.
Jamani. If you are sure, lakini unaweza kuongea hivyo.
Ah, we mimi naamini kitu kikisemekana. Unajua tetesi ndio mwanzo wa habari.
Lisemwalo lipo kama alipo laja.
Tetesi ndio mwanzo wa habari. Nasikia siku hizi kwa hivi na hivi. Behind the scenes kuna vitu. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Patrick ndio hivyo ameenda kujichukulia, sasa hivi amekuwa Baba Maira.
Kajizolea.
Baba Maira.
Baba Maira wa Kambo, step dad.
Tunaenda kwenye kero.
Okay.
Jamani, leo kwenye kero tunazungumzia na wanaume ambao wanawaasili wanawake kisaikolojia.
Yaani wana, kwa lugha nyepesi tunasema mfumo dume na unyanyasaji wa kijinsia.
Yes, unyanyasaji wa kijinsia sio mambo ya kukeketa, ubakaji, sijui kufanyaje.
Kupigwa, no.
Hapa tunazungumzia wale wanawake ambapo kitu amekifanya mwanamke anamshusha kwenye level. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu alituumbia wanawake kwamba wanawake labda kazi zenu ni hizi hizi na hizi na hizi. Lakini sasa kuna mambo mengine tunafanya na tukifanya yanafanyika kweli.
Ndio.
Unamkuta mwanaume labda mwanamke ana drive gari barabarani, anatoa maneno ya kashfa.
Yep.
Nyinyi kazi zenu kupika, nyinyi kazi zenu si kukaa jikoni, nyinyi kazi zenu si kutulea sisi wanaume.
Kulea mume.
Ni nani alikwambia mwanamke hana uwezo kukifanya kama wewe unachokifanya? Huu ni ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia sio mpaka mtu abakwe au afanyaje. Huu ndio ukatili wenyewe.
Yeah.
Unakuta labda sehemu za uongozi, maneno, huyu ataweza?
Si mwanamke tu huyu anaweza nini huyu?
Mfano mzuri, meneja wa Alikiba. Watu hawaamini. Watu hawaamini anachokifanya. Na bado watu walimkatili kijinsia. Mwanamke hawezi akawa kwenye management akawa manage watu. Nani alikwambia? Afu wamesahau. Ndani ya ndoa sisi ndo tunawamanage wanaume.
Na mara nyingi sana sasa hivi kwa dunia ya leo wanawake ndo wanalea familia. Yaani kama hujui na unakwambia.
Wanaume mmekuwa wakatili. Wanaume mmetuchosha. Kwa nini mtukatili? Na sisi tuna uwezo wa kuvifanya vile vitu ambavyo nyinyi mnavifanya. Mbona vingine nyinyi hamwezi kuvifanya?
Hapo.
Mbona hamwezi kuwalea watoto zenu?
Hivi mwanaume akipewa ule uchungu wa kule le barabara tu dakika moja, si anakufa huyu mwanaume
Bora afe, dunia nzima itajua. Dunia nzima itajua.
kwa mayowe yake. Lakini mwanamke amepewa uwezo wa kustahimili na kuhimili hii uchungu kama ule, anastahili pongezi, anastahili heshima na adabu
Yes. Na kitu ambacho mkijui, kitu ambacho unakifanya wewe mwanaume, mwanamke anaweza kukifanya.
maradufu.
Usimkatili mwanamke kijinsia. Bila mwanamke, wewe mwanaume unayetazama sasa hivi hii gossip show na unayesikiliza, usingekuwa hapo ulipo.
Yeah. Yeah.
Hata huyo rais alizaliwa na mwanamke.
Maana kumweka kiumbe tumboni miezi 9 nao si mchezo.
Hata huyo unayemheshimu wewe alizaliwa na mwanamke.
Hata huyu pia anayetoa hizo kashfa na amezaliwa na mwanamke.
Na vitu vingine vimeumbwa na mwanamke na wewe ndio unavitumia. Leo hii unamkatili mwanamke, hawezi kufanya kwa kitu. My dear, my dear. Kuna vitu ukipewa mwanaume wewe lazima ushindwe.
Lazima ufe kwa stress
Na sawa director, sawa. Tunajua. Naomba nimalizie. Unakuta kuna sehemu nyingine wanawake wanajiua kwa sababu ya ukatili wa wanaume.
na mijineno.
Kwenye familia, watoto wanapoteza hadhi ya familia, watoto wanakosa tabasamu na familia. Mtu baba akija, wewe akili kaza mamako, ushamkatili pale kijinsia.
Ndio.
Au wewe akili kaza babu yako alikufaga huko, wewe akili kaza bibi yako. Jamani, kitu gani hiki? Alafu kesho yake unasema mwanangu mimi sitasikii, mwanangu nini? Ulishamfananisha na bibi yako ambaye alikuwa mawenge asikii. Huo ni ukatili wa kijinsia jamani, naombeni muache.
Ndio.
Hey, imefika.
Message sent and delivered.
Hey.
Director sija katutoa na fimbo hapa, sawa.
Jamani, Tipa Poda wanambusti mwanaume kuwa na nguvu maradufu. Naomba utumie Tipa Poda alafu uje uadisie. Umwadisie huyo mwenzao na kusema Tipa Poda hamna kitu.
Yeah.
Hatari.
Sawa bwana, lakini Sell and Buy kwa vitu vyote unavyovihitaji vya matumizi ya aina yoyote ofisini, majumbani, fanya kwa cheki kwa nambari zao za simu zinazopita hapo kwenye screen yako, kwenye mitandao yao ya kijamii. Mimi ni angel__v Instagram, unaweza ukanicheki hivyo.
Lakini pia Facebook unapatikana. Kikubwa usisahau kusubscribe.
Mimi napatikana kama Mishi_baby, ni follow hivyo Instagram. Kule lete kelo yako, mlete sijui lelelelele. Jamani, weekend.
Mlete tumchambe.
Weekend, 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 weekend. Gari linatuacha.
Okay, bye.